Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nabii Shillah. Nabii, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nimefurahi sana kuwaona waandishi wa habari.
Na sisi tumefurahi pia kwa sababu umekuwa dim sana, tunakuona Instagram clip zako zina trend sana. Last time ulikuwa Zanzibar and kuna project gani ambayo ilikupeleka kule?
Biashara, nimeenda kibiashara lakini pia nimeenda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tena ninavyoongea kama unatazama kupitia online TV yoyote sasa hivi tarehe 13 Jumapili nitakuwepo katika sehemu moja inaitwa CCM mkoa. Iko Amani pale Zanzibar. Nitakuwa natabiria watu, naombea mtu mmoja mmoja. Najua kuna watu wanashangaa prophet anaendaje sehemu ngumu. Kwa maana kule imani za watu wa kule wengi sio Wakristo. No. Ukiona mtu anaenda sehemu kama hizo maana yake ajipeleki yeye, sio hisia zake. Watu wengi wanang'ang'ania mjini. Ukiona mtu anaenda sehemu ambapo kuna uhaba iko kitu, unajua mtu anaenda kimungu sana. And kama unatazama video una matatizo, una kansa, unaona kila siku YouTube ya Prophet Shillah. Akaunti yangu ya YouTube ni ukiandika Prophet Daniel Shillah utaona kuna mtu mguu umeoza alafu akapona. Kwa mtu anasema da, nilikuwa natamani kwenda da. No, Prophet yuko Zanzibar. Yani inatoka sasa hivi da, ninaenda Zanzibar. Vile vitu watu wataviona live Jumapili hii. Kwa hiyo kitu kingine kilichonipeleka Zanzibar ni kazi ya Mungu pia. Ninapenda sana kumtumikia Mungu. Sasa sehemu ambayo ina uhaba. Ningetegemea tu watumishi wa Mungu wengi wanaenda kufanya mikutano hata Kibiti, wakina Mwamposa, wakina na watumishi tu wa Mungu wakubwa. Yes, wanatakiwa waende Kibiti huko wakahubiri, wanatakiwa waende sehemu zenye uhaba. Si kwamba waendage, nimehamasisha kama kuna mtu anatamani sana kuona hiyo nguvu ya upako inafanya kazi, inabidi aende sehemu yenye uhaba. Na ukienda kule Mungu anafurahi sana. Yeah.
Na Nabii unaonekana kama ni kijana mdogo, hiyo inajulikana wazi, lakini kijana mdogo mwenye pesa, anagawa hela sana na anagawa hela mbele ya kamera. Unalizungumziaje hili? Na si mara ya kwanza kuulizwa kitu kama hichi.
Kugawa hela mbele ya kamera, mimi nafikiri hata Mheshimiwa Makonda ana mitindo, anamsaidia mtu afa anamuita pale ofisini, anaonesha wazi vile. Kwanza sio kitu kibaya, naanza na yeye, labda nimemtolea mfano kwa sababu anaonekanaga anafanya hivyo. Naongea hivi kwa sababu watu wanadili na Shillah, kati kuna watu wanafanya vile vile. Utofauti wa Shillah, yeye anagawa tu barabarani vile, ameonana na mtu. Lakini kuna mwingine anachokifanya, hata akienda kwa yatima, utaona wasanii wanaenda kwa yatima, ile magunia yao ya chakula wanaweka, au Harmonize sijui, mimi nasifia kama hata ni msanii, kama kafanya kitu kizuri, sijui anaweka mgahawa vile. That's very nice. Hiyo ndio means ya kuwa philanthropist. Kwa maana nyingine, mioyo namna ile Mungu anapenda, moyo wa dignity, moyo wa ubinadamu, humanity. Kwa maana nyingine kuonesha mbele ya kamera ni inategemea unaonesha ili iweje. Kama unaonesha ili watu wajifunze sio kitu kibaya sana. Kama vile okay, alivyofanya mkuu wa mkoa alimsaidia, kuna mwanamuziki anaitwa sijui nani wa gospel, nimemsahau jina. Alionyesha mbele ya kamera. Mimi kwangu naongea kweli. Huwa mimi sinaga upande, sipo upande wa mtu. Nilifurahia, niliona anachokifanya ni kitu kizuri sana. Kwa mimi Shillah, Biblia inasema a prophet is a teacher, a prophet is a teacher and he teaches by example. Nabii ni mwalimu na anafundisha kwa mifano. Mimi ninapomwambia mtu usivute bangi, maana yake huyo mtu inabidi ajifunze kwa mfano wangu kwamba sivuti bangi. Sio naambia sivute afu navuta. Kwa maana nyingine nikiambia mtu uwe na moyo wa kusaidia watu, saa nyingine natakiwa nifundishe sio kwa kumwambia, kwa vitendo. Anaona nimepaki gari, nimegawa hela. Kwa hiyo kujirekodi ni kufundisha jamii kwamba unatakiwa hawa watu msiwaache hivi, hawa watu unatakiwa mwasaidie. Na ndio maana hata nilishai kuendaga against kuna siku na Instagram kumuongea mkuu wa mkoa, asinitoleage mifano, aliwahi kunitolea mfano ile kugawa barabarani sijui nini, mnatakiwa mwafuate. Sio kila omba omba utamkuta kuna vile vituo vyenyewe vinabaguaga, vinaangalia mtu huyo kumlea, huyu sio kumlea. Kwa kuna wengine maisha yao, wengine wamejichokea, wamekaa tu barabarani. Mwingine ana miguu miwili ni kipofu, vile vituo vinahangaika bana na watu ambao wanajua wanaweza kuamudu au watoto wadogo. Kwa saa zingine na kitu kipo hadi kwenye Biblia, ukisoma Marko sura ya 10 mstari wa 46 utaona Yesu alikuwa anapita na njiani kuna omba omba anaitwa Bartimayo. Kwa omba omba hiyo formula ipo. Mimi nimeenda South Africa, nimemwona mzungu yuko barabarani, nchi kama ile inaendelea, anaomba. Kwa maana nyingine sisi ni wajibu wetu wa Tanzania, na kama kijana unapokuwa na kitu chochote kidogo, simama barabarani, msaidie mtu. Na mimi natamani kuona hata nahamasisha kuna watu nao wajirekodi, yani unagawa hela 50,000 unajirekodi, unagawa 100,000. Na hii sio kujigamba, saa zingine mimi naweza nikaa sina hela hata na 200,000. Lakini ndio hiyo hiyo nasema labda ngoja niigawe. Napata shida sana kwa sababu unaweza uende sehemu hata nguo inauzwa 50,000 kwa sababu umemuona tu Shillah kaingia. Akamwambia hii 350,000 hii, ana hatuna bargain. Kwa maana nyingine watu inabidi mchukulie kawaida sana kwenda kusaidia watu. Yes.
Lakini sadaka kibiblia, mkono wa kulia unapotoa hata wa kushoto pia sio vizuri ukafahamu kitu gani ambacho kinatolewa.
Maandiko hayo hayo unasema anaruhusu pia kusaidia saidia, lakini mbele ya kamera. Weka hili sawa.
Okay. Kwanza hizo ni perception na level za watu wanaotazama sasa hivi, level zao tu za Biblia. Biblia inaonyesha wazi Yesu ametambua sadaka ambayo imewekwa na mtu na akairopoka hadharani. Alisema mama huyu ametoa senti ndogo sana. Kwa nini maana ya kutamka sadaka mtu hadharani? Ni kwa sababu Yesu alikuwa anafundisha, hakuwa tu anatamka kumdhalilisha, alikuwa anafundisha. Mimi na wewe akili zetu za darasani, tuanzie tu za akili za darasani. Tumejuaje kama Mungu alikuwa anataka Ibrahimu amtoe mwanae? Na si sadaka si imejulikanaje?
Yeah.
Kumbe kuna vitu vinakuwaga mifano kwa watu ili wajifunze. Mimi na Biblia inasema kwa jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Yaani Mungu anaitangaza sadaka yake hata akamtoa. Hii ni ukiingia Injili ya Yohana unaona. Hata akamtoa mwanae. Kumbe kuna sadaka zingine zinatajwa kwenye Biblia. Sasa kwa mfano tunakuuliza wewe ambaye unanihoji maswali.
Yeah.
Ukibeba ng'ombe wako unataka kuja kumtoa sadaka kwa kanisa la Nabii Shila. Na kuna waumini shida yako wasijue sadaka yako. Watajua hawajui kama unatoa ng'ombe.
Na ng'ombe watajua.
Watajua. Sasa kwa nini unajua? Kuna aina ya vitu huwezi kukwepa. Kwa pale Biblia ilikuwa inamaanisha kimwili kwamba ukitoa sadaka sijui huku mke wako asijue. No, no, no. Biblia ilikuwa inamaanisha kwamba usitumikie sadaka yako ukawa unajiproud nayo. Ilikuwa unajua watu wengi wanaosoma Biblia wanasoma kama vipofu, hawana level ile ambayo inatakiwa. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 4 inaelezea kwamba Yesu alimponya kipofu akamwambia ukaitoe sadaka kama alivyoiamuru Musa. Yaani kuna muda Yesu anaambia ukatoe sadaka sio kama anavyotaka mimi, kama Musa anavyotaka. Yaani kuna muda kumbe hata Biblia inaruhusu mimi kukukomand nipe 500,000. Sasa miamko ya kinabii Tanzania, unajua nchi yetu ya Tanzania hivi vitu vya kinabii ndio vinakuwa. Unajua sasa hivi Tanzania hata ukimwambia mtu kwenye simu hebu nitumie 200,000 hapo, yeye anakuja kukucomment Instagram kwamba da huyu prophet tapeli sana. No levels of kuna sehemu mtu ukishasema prophet, ukiingia tu Zimbabwe prophet, watu wanakuona. Mimi sasa hivi hata nikiongea kwamba unione bila hela, kuna mtu anaweza akasema hii imeisha sana hii dini. Kumbe ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura 9 utaona watu walikuwa wanaenda kumuona nabii wakina Sauli wamepoteza punda. Wanapanga njiani, tutampa tuna nini mikononi mwetu? Wamepoteza punda. Kwa maana nyingine nimeelezea in general issue za kutoa sadaka. Kuna kutoa na kuonesha sivyo hivyo tunavyowaza, ni perception na level ndogo sana. Kwa mfano mimi kuna muda huwa si blockigi mtu anayetukana Instagram, na kwa sababu nahisi huyu anatakiwa anione kesho kutwa ili aendelee kujifunza. Labda naweza ka block comments, lakini wale watu wengine si block kwa sababu najua huyu level yake ndogo, huyu ana akili. Yaani mtu atakitukana pale mimi hata hainiumi. Yaani hainiumi. So unaona mimi sichafuli, mimi najichafuaga, naweka dreads na post. Kwa sababu sivuki Biblia inavyosema.
Okay.
Biblia ikikwambia hivi, ikikwambia usipite huku pita, maana pale ndo unakosea. Yes, yeah.
Na mimi nafikiri labda kuna watu wanahisi kwamba unaenda na trend, yani Diamond Platnumz niliona alisuka dread and vijana wengi wakaanza kuiga na wakatembelea humo pia. Na Bi Shila kusuka dread sasa hivi, waumini pia wakaingia kanisani wamesuka dread. Kibiblia iko vipi?
Wakati na post nikiwa na dread niliandika pale, sio kila kitu unatakiwa umuige babako wa kiroho. Hujui anafanya kwa ajili ya nini, kwa wakati gani na lini atatoa kwa kitu. Hiko ni cha kwanza. Cha pili, Biblia inasema, unajua mimi Biblia nasoma jamani, waandishi wa habari. Na mnaona hapa sina Biblia, natwanga tu hapa hapa. Biblia inasema katika kitabu cha Walawi sura 19 mstari wa 27 inaelezea kabisa sehemu ambapo Mungu anaongelea nywele sasa. Anasema hivi, msinyoe kwenye pembe za vichwa vyenu. Maana yake wazi inasema hivi, usinyoe kwenye pembe za vichwa vyenu na msichonge ndevu zenu. Kwanza wewe unaniuliza tu hilo swali, kama umechonga ndevu, kwanza Mungu ana shida na wewe kwanza. Cha kwanza kilichoongelewa pale kipo, kama mtu wa Biblia simu alete hapo. Cha kwanza Biblia inasema hivyo. Cha pili inasema usinyoe pembe. Kwenye pembe hapo watu washaassume denge. Wameassume kabisa panki. Haijasema panki Biblia, imesema usinyoe pembe. Pembe ya kichwa utaijua kama ni upo huku mbele yako iko huku. Kwa maana nyingine utakuta mtu anakuja kucomment kabisa Instagram, jamani dini imeingiliwa, afu ikanyoa panki. Yaani huyo kwanza ndo Mungu amedili naye, sio dreads. Hamna sehemu kuna Biblia imesema usiweke dreads. Sasa kunyoa hapo ni kunyoa denge. Sasa nikinyoa kote sawa sawa afu nikaeka zangu dread. Hiyo la kwanza. La pili, hata mtu anayenyoa sasa denge na anayechonga ndevu pia kuna sehemu inamtetea kwenye Biblia. Ile agano ilikuwa ni agano la kale. Agano la kale, kile kitabu pale kiliandikwa na mtu anaitwa Musa. Mnanisikiza vizuri? Musa alikuwa anakiandika kile kitabu cha Walawi, sio kwa ajili ya Shila au sio kwa ajili tu ya wewe, alikuwa anawaandikia Walawi. Kwa alikuwa anaandikia wakati fulani Kwa watu walisoma Biblia wanajua sana, wanajua kabisa Shila pale hajavunja Biblia. Ila tushazoea mchungaji anakuwaga na nywele fupi, na tushazoea wachungaji wavae pensi ovyo ovyo, tushazoea wachungaji wanakuwaga na vidude hapa. Lakini tunachodili nacho tamaduni. Hiyo la kwanza. La pili, kile kitabu kilikuwa kinawalenga Walawi. Sawa, tunasema sisi ndo Walawi, si ndio? Biblia inasema katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 25 inakuja kupinga zile sheria zilizowekwa pale. Nani Biblia simu hapo? Mimi simu yangu imezima. Okay, na nukuu. Biblia inasema kwamba kwa sababu ile imani imekuja, hatupo tena chini ya Torati wala chini ya sheria. Maana zile sheria zilikuwa zimeletwa, mnanisikia, kabla ya imani kuja. Imani ni Yesu anazungumziwa. Inaonyesha kumbe Yesu alipokuja, alivyotukomboa sisi, maana hatupo tena chini ya kiongozi, maana wote tunaokolewa kwa neema. Sasa hivi mtu anaweza kana tattoo mdada, anatafsiriwa vibaya kama malaya. I say unaweza unaingia sehemu moja South Africa, unaweza kuona mtu ana kimini, ule ni tamaduni zao, kamtongoza na akakujibu vibaya. Kumbe mwenzio anaona hivi nikivaa hivi ndo anaonekana mjanja, lakini sio malaya. Kwa maana nyingine Biblia imekuja kupinga zile sheria. Yesu mwenyewe anakuja kuambia watu kwamba hivi, ukisoma Mathayo sura ya 5 yote kile mstari wa 8 inasema heri wenye moyo safi watamwona Mungu. Mungu anaangalia moyo. Biblia inasema mawazo Biblia inasema maana kikimuingia mtu akimuingii moyoni, kinamuingia tumboni afu kisha kinaenda chooni. Mungu alikuwa Biblia inasema kwenye moyo ndo kunatoka uuaji, kunatoka uasherati. Kwa kama mtu amevaa suti, mimi kwanza katika levels zangu za kuambia tu, tapeli yoyote au mtu ambaye hayuko sahihi anakuwa very smart ili asionekane. Mimi naishi maisha yangu, siigizi. Navyoongea na dread hizi hizi, nimeombea mtu juzi amepona HIV na akapona. Ananiuliza hivi hiyo ni nini au unatumia nguvu gani? Nikamwambia no. Hapa Mungu aangalii hivi vitu, Mungu angalia moyo, Mungu angalia dhamira, Mungu anadina. Biblia inasema Mungu ni roho na waabudu halisi wanamfuata katika roho na kweli. Inatakiwa kuwa na spirit muda wote na sio kwenye mwili. Kimwili unaweza kuvaa raba. Hivi unajua unaongea tu dread. Hivi unajua hii nguo uliovaa kwa Kakobe uingie kanisani. Nataja hapa hapa, tunaenda sawa. Kakobe ruhusu jezi imeandikwa sijui Real Madrid sijui ni na nini. Nakwambia ukifuata sheria utachoka. Mwanamke kama hujajifunga sijui kichwani. Sasa wewe unanitazama unanicomment bana una human hair. Mimi bora nimeweka dreads. Unaweka wig wewe dada. Na kipindi hiki cha mvua zinavonuka hizo wig. Mimi hapa nachomaanisha Mungu angalia wig lako. Angalia hiyo makeup uliokuwa nayo. Yaani tukianza kukujaji wewe hapa, tukianza kukujaji uingie mbinguni. Maana umepiga wigi unanitazama sasa hivi. Una makeup. Unaona eh? Unajua mnaona watu wanavaga Bible. Yaani sio wanavaa tu vile. Mwingine makeup imemkataa, wigi limegoma. Kwa maana nyingine msicheke, mimi natoa nondo unajua. Hata ukiingia Instagram yangu mimi siigizi, natoa nondo. Kwa maana nyingine Biblia pale inachotaka kuja kuelezea kwamba tutajikuta tunaingia mbinguni sita.
Lakini mtumishi wa Mungu, Biblia inasema kwamba mwanaume avae mavazi yampasayo na mwanamke avae mavazi yampasayo.
Hajatajwa yapi? Biblia haijasema mavazi yapi. Inasema mavazi yampasayo. Kwa maana nyingine ninavyoongea, kuna mtu mmoja alinifuata ni mchungaji akamwambia prophet, Biblia inasema hivi usimwone Kakobe anazuia watu kuingia na mavazi ya heshima na nini. Biblia inasema hivi, hekima yenu izidi hekima ya ulimwengu. Hiyo ndio Biblia inasema hapo. Kwa maana nyingine hekima ya ulimwengu huu sisi tunaokoka izidi hekima ya ulimwengu. Kwa wengine kama mbunge anavaa suti, kwa watu wanatembea na fact ya Biblia. Kama mbunge anavaa suti, kwa prophet anatakiwa avae suti tena na zaidi. Kwa kama mbunge avae pensi na prophet anatakiwa asivae pensi. Kwa sababu hekima izidi hekima ulimwengu. Hapo very wrong, kwa sababu hekima ulimwengu ina change. Hekima ulimwengu ina tamaduni zake. Unamjua rais wa Korea? Kanyoa bonge la kiduku. Nani anajua hilo? Kama hekima izidi pale, basi mimi natakiwa nipige kiduku akije kutokea.
Lakini Biblia pia inasema tusienende na mambo ya dunia hii.
Sasa inasema usienende na mambo ya dunia. Yapi sasa ya dunia? Yaani pale kwenye dunia sisi ndo tunahisi cha dunia ni hiki, hiki sicho cha dunia. Biblia haijasema hivi. Biblia hamna sehemu inasema hivi mambo ya dunia ni kunyoa ni kupiga makeup. Kwa hiyo mimi nawatetea ndio watu wanaofanya hivyo. Yaani mimi kanisani kwangu mimi sibagui hata mavazi. Kwa sababu gani? Nachoambiaga tu watu wavae mavazi ambayo hayawasanifu maumbile yao. Kwa upande wa nywele, mimi binafsi nitanyoa mwenyewe nywele kwa sababu nilikuwa nafanyia kazi. By the way, nilikuwa shoot video ya muziki ile ambayo ilikuwa inanihitaji niwe hivi. Lakini sasa kwa sababu Watanzania madadraf wengi, sinyoi kwanza na waacha hata miezi miwili na nitahubiri nazo kwanza ili kuonyesha watu hata watu wanaanguka chini sio sababu ya nywele, sababu ya Yesu ndani. Akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Lazima una akili katika maisha yako.
Tumalizie hili. Na kunywa usilewe unaliweka vipi? La maana yake mwisho wa siku kama watu wataona nabii ana dread na nini, kwa maana kesho hata wao pia wanaweza kanywa lakini wasilewe, yani ikawa kwa fresh.
Biblia inazuia sehemu nyingi kuna issue ya pombe, lakini kuna sehemu nyingi ilikuwa inaruhusiwa. Kwa mara nyingine mimi nachoongelea nimeelezea sheria kwenye Walawi alafu nimerudi baada ya Yesu kuja.
Nimekuelezea Galatia 3 sura 25. Sasa mtu anaweza akatembea na fakti za pombe za zamani, kwenye kuja kwa Yesu zimepingwa. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni hitimisho baada ya Yesu kuja. Nini kiliamrishwa pale? Amri kuu sio tunaambiwa upendo. Yaani wakati kwenye Agano la Kale hamna amri kuu upendo. Zamani ya Agano la Kale kila nabii aliua. Hakuna mtu alikuwa anapewa heshima ya unabii bila kuua. Musa alimuua Midiani. Elia aliwaua manabii wa Baali. Elisha aliamrisha watoto walio kwa dubu baada ya kutamkiwa paa wewe mwenye upaa. Hakuna prophet alikuwa afanya ukatili zamani. Hata Yesu akiwepo, kuna mtu alikuwa anaitwa Sauli ambaye baadaye alibadilishwa aitwa Paulo, alikuwa anaua mitume. Akiwa Yesu yuko hai, mtu alimbatiza Yesu, Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa. Watu walikuwa wakatili zamani. Yesu alivyokuja kutoa amri ya upendo, akaja kutoa na amri zingine, na ambapo hata kwenye kuzaliwa kwake Yesu tunaona kuna malaika alimtokea mtu mmoja aitwa Elizabeth baada ya Yesu. Kuna malaika alimtokea mtu mmoja anaitwa Elizabeth kabla ya Yesu kuzaliwa. Elizabeth alikuwa mgumba, hana mtoto. Mume wa Elizabeth alikuwa anaitwa Zakaria. Biblia inasema alimwambia, alimpa masharti ya mtoto kuzaliwa. Alimwambia kinachozaliwa ni kitakatifu, kisiguse kileo wala mvinyo. Lakini kuna sehemu kunyuma mvinyo unaruhusiwa. Kwa lazima watu wawe wanatumia medulla oblongata ya akili zao. Na mara nyingi kwenye ulevi vinatokea vitu vingi. Yaani kuna akili tu ya kibinadamu, addiction. Yaani ukiona kitu kinaweza kuchezea akili yako, very dangerous, ni addiction. Ulevi. Ulevi unajua ni sehemu nyingi. Ulevi hata ukipenda zinaa sana, huo ni ulevi wa ngono. Hata ukila chakula sana ni ulevi pia. Kwa hiyo usije ukahisi ni pombe tu. Biblia inasema ulafi ni mzizi wa dhambi. Kwa maana nyingine kuna unapoongelea kwenye ulevi unaongelea sigara, kitu ambacho kinakupa matamanio ya kufanya tena. Unaongelea bangi. Kwa in general Biblia hakusema pombe, ilisema haitagusa kileo wala mvinyo. Ya mvinyo ulitajwa, lakini kileo maana kitu kinacho kuna nini? Sasa leo hii mtu kaeka dress kichwani, haicontrol akili yake, moyo wake unampenda Yesu, anapenda fashion, anapenda kupendeza. Kwa maana nyingine hiyo haiwezi kudisturb. Yaani kwa hiyo hata kama Diamond watu wanamsemaga kwa kuweka hivi ni dhambi. No, dhambi ni vitu vingine. Kuna mtu anaweza kukaa na kipara. Kwanza Biblia imezuia hadi kunywa kipara. Mnajua hilo? Hilo mnalijua? Kwa hiyo unaiangalia kama umenyoa kipara ndo kabisa. Kwanza ngoja. Wewe ambaye umenyoa panki, umechonga ndevu na umenyoa kipara. Wewe ndo Mungu anaanza na wewe kwanza. Sio mwenye dreads. Kwa kumbe ndo hapo utajua kumbe kama nimenyoa hivi basi itakuwa sio dhambi basi. Sambamba na Nabii Shila inakuwa sio dhambi tena. Kwa
Lakini pia tuliona juzi Sinza kuna mama ambaye ulikuwa umeahidi kumsaidia. Mrejesho wa yule mama uko vipi?
kuna mtu ambaye anamsimamia msaidizi wangu. Nafikiri kwenye kusaidia kitu chochote duniani, money wanasema prosperity au fedha ni principle. Na ndio maana mtu anafanya kazi analipwa. Na ndio maana mtu anaonekana anaumwa ndo anasaidiwa. Sasa kuna principles za kumsaidia mtu, kuna njia ya kumpeleleza pia. Huyo mtu msaada wake unaenda wapi? Unaenda kwenye pombe. Unaenda wapi? Fedha anafanyia nini? Kwa maana nyingine support kubwa sana imefanyika pale na nimepewa mrejesho mzuri sana, wanaendelea kutafuta frame. Issue kubwa ambayo naweza kusema ni kwamba mimi nimehamasisha kwanza, nahamasisha kwanza, kwa nini nimefanya hivi? Kuna watu wanatengwa sana sana kwenye makanisa kwanza ya kilokole. Kwanza mtu tu akionekana na mahusiano na mwanamke, kanisa la TAG linaweza mahusiano tu ya ovyo ovyo hivi. Kuna kuja kwa vijana, mtu anaweza kaeka hivi akajiona hata akaogopa hata kwenda kanisani. Why? Kwa nini uogope? Kuna mtu ana tattoo sasa hivi. Mimi nitatoa mstari mmoja wa Biblia unaweza ukaleta mtikisiko ambao unaruhusu hata kuchora kitu. Sema ngoja niishie hapa kwa sababu mtaanza kujichora matatu.
Cha mwisho sasa Nabii, hem tumalizie hii hapa la mwisho kabisa. Tunaona wewe sasa hivi jina lako linakuwa kubwa. I mean kwamba ni celeb sasa hivi na tunaona maceleb wengi wanatembea na bodyguard. And wewe unaweza kuwa ni celeb ambaye una bodyguard wachache, una bodyguard mmoja by the way. Una expect kuwa na bodyguard wengi zaidi ya Diamond au Harmonize?
Kwanza nawaonya watu ambao kama Diamond ananitazama, kama Harmonize, kama mtu ana mabodyguard. Katika formula ya kwanza ya security, yani hata kama jambazi au mtu mbaya, akimuona tu mtu kama Diamond ni rahisi sana kummaliza. Mtu kama Harmonize rahisi sana kumaliza. Anaweza akatumika mtu yule yule ambaye ana move naye. Formula ya kwanza, mimi nimeenda South Africa, nilikuwa najifunza protocol za kanisa. Ule prophet anaitwa Shepherd Bushiri, yeye anaweza kubadilisha hata ma protocol. Yaani leo mpo nyinyi 10, akabadilisha wote. Hataki mumzoee. Mimi na tabia naweza kaa na bodyguard leo na mkataba naye wa miezi 3 na nikampa hela yote ya miezi 3. Alafu nikamwambia tu yani sionani naye tu.
Mimi naweza nikaenda sehemu bila bodyguards. Hivi vitu vinaenda na formula, akili nyingi. Kwa usifanye usiweke bodyguard ili watu wakuone una bodyguard. Weka bodyguard una kitu chako cha msingi. Unaenda sehemu kwa mfano mimi nimeenda Zanzibar, mimi sikuenda na bodyguard, sitaki kudanganya hapa jamii. Sijasafiri na bodyguard, nimeenda najua hapo naenda mji wa kizungu, naenda kutalii na hoteli 5 star. Na au 3 star. Natoka hapa naenda kwa formula, naenda kula sehemu fulani. Natembea bodyguard ya nini? Alafu nikajua mimi sijulikani sasa. Kwa hata nikitembea hapa nikaingia ATM hamna shida. By the way, nimekuwa surprised, nilifika Forodhani nikazungukwa na watu. Kwa kesho yake nikapiga tu simu, nikachunguza watu wangu watatu, wawili nikawakataa, mmoja nikamchukua. Kwa ulinzi unakuwa una sababu. Umetembea na dhahabu mzee, unatembea na bodyguard, misifa watu wako na Instagram, unatembea na dhahabu na hela hapo. Kwa hiyo unalindwa kwa sababu. Eti mimi natoka zangu kwa mfano nimeambiwa mimi najua sifanyi muziki ili kufanya show. Mimi nimetoa nyimbo wa gospel kama pastor, naelimisha jamii, Mungu ana huruma na upendo. Nimeambiwa huwezi kuwa caller tune mpaka ujisajili BASATA. Kwa hiyo imebidi nifanye ili watu wapate caller tune. Najua sasa leo hamna mtu anajua naenda sehemu fulani. Naenda kuchukua hivi vyeti ili waweke caller tune. Ni mabodyguard sijui 20. Kwanza namaliza hela tu ambayo haina msingi. Mimi nakamata mtu napiga mkataba miezi mitatu namtumikisha hadi ndavochoka mwenyewe. Kwa maana nyingine issue ya bodyguard kuwa wengi tena ni hatari zaidi. Kwa sababu mimi naamini mtu anataka kuniua mimi, amedhamiria. Kama sina Mungu ananiua hata hapa au hata nikiwa mabodyguard anakuja na washa bastola ananiua. Kwa kuzunguka nao wengi sio issue sana. Kwa maana nyingine issue wale unaotembea nao, unatembea nao kwa purpose gani, kwa muda gani, wana umuhimu gani muda huo na wana faida gani na unawaamini vipi? Mimi natembea na bodyguard mmoja na ninambadilisha kila siku. Alafu yule simfukuzi. Yaani anabadilishwa na 800,000 mfukoni. Naambia tu nenda tu Mbeya sasa hivi. Kuna mzigo, kuna gari yangu pale nimenunua, kaa pale nisubiri pale pale. Mtu wa hoteli nampigia mtoto wangu wote wa kiroho, mpe hoteli huyo. Anakaa kwenye hoteli basi anashangaa tu hajaitwa miezi mitatu. Ananitukanaje na mshahara wake mama? Na kesho anapiga simu. Kwa kuwa na mabodyguard wengi, hizo ni principles za maisha. Kwa lazima uwe
Nabii, la kumalizia, tumeona makanisa mengi sana yanadili sana mambo ya yanakuwa na announce mambo ya yamedili na commercial. Yaani kwamba njoo kanisani kwangu utakuwa tajiri, njoo kanisani kwangu hivi, lakini imekuwa tofauti sana kwa watu kuwa manabii kama nyie kuwatumia waumini wao yani kuwafundisha watu waumini wawe na hofu ya Mungu. Kwenye kanisa lako lipoje hili?
sio kwenye kanisa langu ndio inavyotakiwa hivyo. Hivi kwa mfano Biblia inasema hivi, Yesu wakati anaondoka alienda mlimani kuomba. Alipoenda mlimani wanafunzi wake walikaa chini, mmoja akamfuata. Akaanza kumwambia manabii kutokea Musa hadi Malaki, sasa hivi ni habari njema za ufalme wa Mungu zinabidi zihubiriwe. Sasa mchungaji ambaye hajaenda shule darasani anachukua ile neno la habari njema ya ufalme wa Mungu, maana yake kuhubiriwa watu wokovu. Wakati ukidefine kwa Kiingereza habari njema maana yake good news, si ndio? Good news maana yake nikija kukuhubiria habari za Yesu nije na kitu kinaitwa good news. Hasa kama una cancer, good news kwako itakuwa ni ipi? Ni uponyaji. Kama una kazi, good news itakuwa ni nini? Kwa hiyo inategemea ni kitu gani nakuletea. Sasa wewe ukishapata kazi mwenyewe tu automatic utapenda wokovu. Sasa leo hii mtu anajikuta anambadilisha sio kahaba mmoja. Ndio maana unaona ukahaba unazidi hadi makanisani, kwa sababu mtu anaacha ukahaba ambao alikuwa anasomesha watoto, anaamini kwa Yesu kuna nini? Kuna hela. Anafika pale anapigiwa, oh Yesu siku ya mwisho atarudi hivi na hivi. Anaangalia hela kula ana. Atamdangia di pastor kwa sababu hajafundishwa prosperity, hajafundishwa nenda kawekeze, hajafundishwa katafute fedha. Kingine Biblia inasemea kuna wokovu, kuna kuhubiri. Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Ikasikika sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu. Biblia inasema hivyo, wokovu na nguvu, yani vitu viwili tofauti. Wokovu ni kumjua Yesu, sijui nini, kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili hata ukipata hizo mali usimdharau. Alafu na nguvu, nguvu maana yake sasa anointing. Maana yake sasa ukishakuwa na wokovu, ukishaokoka lazima uoperate. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Kwa maana hata ukiamini Yesu atakufuata siku ya mwisho. Kama matendo ya ile imani huwezi kuyadhihirisha, unadaiwa kodi ya nyumba, jirani yako hawezi kuokoka hata kidogo. Kwa maana nyingine mimi nachohamasisha wasi impress sana kwenye mafanikio, lakini inatakiwa, yani ni sehemu ya wokovu. Lazima kuna mtu awe motivated, atoke kwenye mimi kuna kipindi nilikuwa ninamtabiria mtu kabisa unaenda kupata kazi sehemu fulani, sehemu fulani, anaenda kupata kazi. Huyo mtu rahisi mimi kunipa hela. Sababu naona huyu amenitoa kwenye umaskini kanipeleka kwenye utajiri. Sasa haya maneno mengi madhara yake ndio tunaonekana wote wauni tu. Unajua sasa hivi pia kuna watumishi wengi kuliko waumini. Yaani kuna watu alikuwa mpiga kinanda tu na Bishira.
Kaona tu watu wanaombewa vile wanatoa sadaka naye kafungua kanisa. Hiyo nayo sasa ndo madhara yake hayo, kwa sababu inatakiwa watu wapate prosperity ili waamini Mungu, watu wapate mafanikio. Mtu atoke kwenye level ya kuvaa mgogo aje kuvaa kwenye sendo za Kimasai, kutoka kwenye sendo za Kimasai avaa kiatu cha 600,000. Hapa anasema yes, kuna Mungu hapa kanisani. So bla bla.
Bana, nashukuru bana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.